Hayya 'alal falah.
Ijumaa ya juzi kama wiki mbili, Sheikh Kishki kanitumia video ya mtoto mmoja Mkristo anatukana Uislamu. Akanambia, mdogo wangu naomba umjibu haraka sana, kwa sababu kuna vitu vingine Sheikh lazima arudi kwetu. Ye mtu wa dawa na au nini, sisi ni kazi yetu inataka ubalamaka, haitaki hata elimu. Ukitaka ushenzi ushenzi, ukitaka ujinga ujinga, ukitaka kiatu kiatu. Sasa Mkristo ukamwambia mani hiyo mani gani? Kuna mtu aliniuliza, Sheikh Shafi, hiyo mani gani hiyo? Kaambia unanichanganya kweli, hii Man United. Analetea ujinga, mani ndo nini? Ananiambia mtazame huyo anavuruga. Na kweli kipande chake TikTok kilikuwa kinaenea sana sana. Sisi tunajua kuliani tuna Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kushoto tuna Biblia na historia, si hatulali. Wewe ukija swali katika Qur'ani si tunafungua. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ukija historia na Biblia tunafungua kushoto. Dini gani? Msabato. Tutakwambia Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigan katika nchi ya Marekani. Katikati ndo dunia tena. Ukija dunia tutakwambia wapi Aziz Ki, Mayele, nani nani, utatoka wapi wakati huo? Ndo dunia. Sasa nafungua yule bwana kaleta swali moja tata, nataka nilijibu, tuseme inshallah. Kasema Qur'ani inajichanganya. Mungu wa Qur'ani anajichanganya. Kwa nini? Kwa mujibu wa 54:7 Mungu anasema badiu samawati wal ardhi fi sittati ayyam. Mungu kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku sita. Siku ngapi mabwana? Mabwana siku ngapi? 41:9 Qur'ani, Mungu anasema ameumba ardhi kwa siku mbili. Kwa siku ngapi? Akasema akaumba mbingu kwa siku mbili, na mbingu nayo siku ngapi? Akaumba vilivyomo ndani yake kwa siku nne. Sikiliza, funua akili yako. Mbingu mbili, ardhi mbili, vilivyomo ndani yake nne. Zinakuwa ngapi? Zinakuwa ngapi? Lakini aya nyingine inasema akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku sita. Kilitamba iko. Sasa huko anasema sita, huko anasema nane, zimekuwaje? Jawabu lake mabwana ni siku sita, sio nane. Kwa nini huko imekuja hesabu ya nane? Tega sikio. Imekuja hesabu ya nane kwa namna wewe utakavyojumuisha. Kwa nini? Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa siku mbili tu, sio nne. Kwa sababu mbingu na ardhi wakati zinaumbwa zilikuwa zimekaa hivi. Tunaelewa na mabwana? Kana taratka, zilikuwa zimeambatana hivi. Hapa zikaumbwa kwa siku mbili. Mungu anasema fafataka na huma, tukazipambanua, mbingu ikaenda juu, ardhi ikashuka chini. Kwa mfano, umeenda Songea kufanya kazi kwa siku mbili, kisha ukakaa kwa siku mbili. Mtu akikuuliza kule Songea umekaa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Na umefanya kazi siku ngapi? Kwa hesabu yako wewe unaona siku ngapi? Nne. Lakini kiukweli zote ni siku hizi. Hizo alizokaa mbili ndo kafanya kazi. Umechukua jiti lako umekata lile jiti, ukakata vipande viwili. Leo ukachukua kipande kimoja unatembea nacho. Mtu akikuuliza hiki umekata siku ngapi, utamwambiaje? Siku mbili, si ndio? Kesho yake ukatembea na kipande chengine, na hiki umekata siku ngapi, utamwambiaje? Sasa yeye atajumlisha mbili na mbili atapata nne, wakati vile vyote vilikuwa pamoja vimekatwa kwa siku ngapi? Mbili. Umenielewa Muislamu? Kwa hiyo mbingu na ardhi zilivyokuwepo hapa, Mungu kaumba kwa siku mbili kisha akazipambanua. Ina maana mbingu ikachukua nafasi yake, ardhi ikachukua nafasi yake. Sasa wewe ukiulizwa ile mbingu imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Ardhi nayo imeumbwa siku ngapi? Sasa wewe ukijumlisha utapata nne, wakati hizi zote zilikuwa Pamoja kwa maana ya mbili. Kwa hiyo badiu samawati wal ardhi fi sitati, siku sita tumswalini Mtume Muhammad.